Yes, so how to use Zerion. Zerion is one of the best tool, mimi naitumia sana. Sasa ukiwa na address yako ukaisearch kama hivi, ukasearch hapo, utaona hapa inakuletea vitu display nzuri sana hapa. You can see here tokens, kumaanisha fungible tokens, yani coin ama tokens. Then kuna NFTs. This wallet address ina own hizi NFTs, sawa. Then kitu cha tatu utaona history, sawa, inaonyesha hapa transaction history. Sasa unaweza ukachagua pia hapa kama unataka kwenye Ethereum blockchain ama kwenye BNB chain na nini, lakini kama nilivyosema tunaangalia, mimi napenda tufuatilie kwenye Ethereum kwa sababu is where money iko. So hapa you can see hapa December 5 leo na rekodi tutorial ame receive pesa from where, so you can look on it au unaweza uka download CSV kama wewe ni mtaalamu wa Excel, though sitaielekeza sana, lakini unaweza ku download CSV alafu ukaicopy ile data ukaanza kuipaste kwenye ChatGPT kufuatilia, lakini hiyo siwezi kurecommend sana sasa hivi. So angalia hapa leo ame receive, then you can see transaction hash kama ile namba ya muamala kwenye pesa yako. So 8 hours minutes ago, umeona. So you can see amefanya hizo transfer from here, this wallet. I mean, unaweza ukaicompare hii na wallet yake. So now receive this to his wallet. You can see hapa tulikuwa tumecopy wallet yake wapi? Ya this one. So wallet zote ambazo huyu well ameinteract nazo unaweza ukaziona, lakini sasa hapa tukija kwenye tokens ndio lengo letu hapa sana sana. Nataka tujue this wallet ina hold tokens ngapi na zimempa faida vipi. Kwa unaweza uka click max hapa. So you can see naye alianza hapo chini kawaida tu, but sasa hivi kwa hapo also. Then unakuja kuangalia kwenye wallet address moja moja, sawa. Let's go here, au kwenye coin moja moja ambazo anazi own. So tumeangalia hapo overall, unaweza ukaangalia hapa uka switch by platform, by position, au kazi hide those small balances na vitu kama hivyo. Kwa you can see all zote tokens zote zinazo ni 600,000. Hizi ndo one of the coins ambazo this guy anazi own. Na ukiclick hapa show all assets, you can see all the assets ama hizo shit coins, kama ni shit coins ambazo the guy anazi own. Sasa hii inamaanisha nini? Haimaanishi kwamba hizi tokens ambazo amezinunua na hao zinunua. Kitu cha kwanza tunachozingatia ni history. Sawa? Kwenye history hapa tunaangalia latest time ambayo huyu mtu ameweza kununua token ama ametransfer ama amereceive token. Naisema hii kwenye Etherscan kule uki sign in inaweza kukuletea hadi kwenye email yako. Sawa? So you can see kama hapa December 3 I received this PEM LMSB token. So unaona hapa I received this token, na hiyo token, sorry, sikutaka kuiview hapa, nataka niview kwenye Etherscan. Auto open link in new tab.
Contract price of this on Zerion. Let's copy the address this way. Control cut, tuende kwenye Etherscan. Convert. Let me try searching this one kwenye CoinGecko. So sometimes unaona maybe umekosea kucopy your token address na nini, so you can just come here now search, au ukishindwa, let me go to this. Let me see the transaction hash. Yeah, from here to here. Yeah. Yeah. Nataka niangalie kwenye Zerion 80 Dex Tools. P. Yes. So you can see this token hapa kwenye Dex Tools. Sawa. Unaweza ukaona hapa trading history yake. Unaweza ukaangalia hapo movement yake. Unaona ni shitcoin tu, yani hizo haifuati hizo sheria za sijui technical analysis wala nini, au sio? Ni shitcoin tu, lina pump, lina pump, lina pump, lina pump. Unaona? So you can see token kama hii ambayo tuliangalia hapa kwenye Zerion, amenunua siku 3, siku 2 nyuma, sawa. So wewe leo huwezi kuingia, sawa, because tayari yani isha pump ya kutosha. Na ukianza kuangalia sasa data nyingine ambayo tunazingatia, angalia cha kwanza liquidity, hiyo iko dola 41,000. Total market cap iko hiyo ambayo ni ndogo sana, so it's risk. Supply iko hiyo, holders ni hao. Kitu kingine cha msingi cha kuzingatia, token ziko locked ama haziko locked. Sasa hawajui, hawaja verify bado kama iko locked ama haiko locked. So unavyoingia hapa unajua kabisa patapotea, ninaweka naweza nikapulizwa, basi haimaanishi kwamba lazima ukubuy, na you can sell pia uka make profit. Lakini angalia kitu kingine, 24 hours volume ni 335. So huwezi wewe una dola zako 500 unaenda kutrade hii token, itakusumbua, utashindwa hata ku swap. Hakuna volume wakati huu, yani watu wako active kutrade kwa masaa 24. Ile ingekuwa 24 hours volume labda ni dola 40,000 ama dola 30,000 ama dola laki, you can buy this token ama you can trade this token. Sawa, so kitu cha muhimu sana hicho kuzingatia kwenye hizi data. So unakuwa na tools nyingi lakini zinasaidia vitu kadhaa. Sawa, so hiyo ni Zerion, that's how we use it. Hapa unaona they have web app, I think they have mobile app pia, lakini napenda kutumia web version ya Zerion. Yes, they have Android and iOS app. Sawa, so you can see hapa hizo history. Then kuna option nyingine ya kuexplore. Sawa, unaweza ukaangalia hapa kwenye Zerion top gainers ni nani na top losers ni nani kwenye all networks, ama unaweza ukafilter for Ethereum peke yake. So then hapa unaweza ukaset your favorite wallets ambazo huwa una zitrack. So I have shida ya network kidogo. That's it for Zerion, na features zingine za kawaida nyingine zitakuwa zinajirudia kwenye tools nyingine. So let's go to another tutorial.